Naitwa Magaka Nepo Mponda, ni mmiliki wa kampuni ya Master Solutions Company. Kampuni yangu inajihusisha na uzalishaji wa resini kutoka miti ya mipaini. Kampuni yangu ina operate katika takriban nchi tatu nne mpaka sasa. Tuko Tanzania, tuko Msumbiji, tuko Zimbabwe na hivi soon tutakuwa nchi ya Morocco. Kampuni yangu kama nilivyosema inajihusisha na uzalishaji wa resini. Tuna operate katika aina mbalimbali. Kwanza kuna uvunaji wa unaofanyika kama kampuni na pia uvunaji ambao unaofanywa na wananchi wao wenyewe. Kama kampuni tunavuna mashamba makubwa kuanzia heka 500 na kuendelea. Ndio pale kampuni inaweza kujihusisha na uvunaji wa wenyewe wa gundi. Lakini pia sasa hivi tuna program ya kuwafundisha wananchi waweze kuvuna resini au gundi wao kama wao. Tunawapa mafunzo, tunawapa vifaa na tunawapa bei ambazo kuna inaweza kuwa na aina mbili za bei. Kuna bei ambayo ya shambani na bei ambayo inakuja ni ya hapa warehouse. Kampuni yangu mpaka sasa ina vijana, imeajiri vijana takriban 300, zaidi ya 300. Na kwa Tanzania tuko maeneo mengi sana. Tuko Makete, tuko Ludewa, tuko Njombe maeneo ya Matembwe, lakini hapa Mufindi pia tupo maeneo ya Mtili na maeneo mengine ya Ibwanzi na Kimbwe, ndio huko tunako operate. Biashara ya gundi kwa hapa Tanzania ni biashara mpya, ni biashara ambayo haijakufanywa kabla. Naweza nikasema mimi kama mimi ni Mtanzania pekee ninayejihusisha na biashara ya gundi hapa Tanzania. Hakuna mzawa mwingine tofauti na mimi anayefanya biashara hii. Watu wanaweza kujiuliza kwamba huu uzoefu na huu ujuzi nimeutoa wapi? Mwanzoni kabisa niliajiriwa na kampuni ya Wachina ambao wao walikuwa wanajihusisha na uvunaji wa gundi. Lakini katika muda ambao nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa kama general manager wa kampuni, nilijifunza mdogo mdogo jinsi wanavyofanya, wanafanyaje, wanaoperate vipi na wanatumia njia gani, vifaa gani na vitu kama hapo. Imefika mwisho, tukaingia makubaliano nao. Nikawaambia bana, instead ya kwamba nyinyi mvune nyinyi kama nyinyi, kwa nini mimi Mtanzania nisivune? Nikawauzia. Ndio pale tulipoingia makubaliano tangu mwaka jana 2022 kampuni yangu ikaanzisha uzalishaji ambao inamilikiwa na mzawa. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea nina vijana zaidi ya 300 huko mashambani wanavuna gundi. Lakini ukiacha vile nimesafirisha mzigo mwingi sana wa kutosha kupeleka, na tuna mzigo wetu tunapeleka China. Tunapeleka China na mpaka sasa hivi ninavyozungumza kampuni yangu ina zaidi ya container 17 ambazo imezipeleka nje ya nchi. Nje ya changamoto ni nyingi. Kwa sasa changamoto kwanza tunaanza na mwamko mdogo wa wananchi, kwa sababu sisi tunavuna katika mashamba ya serikali, tunavuna katika mashamba ya makampuni na pia tunavuna katika mashamba ya watu binafsi. Tukija kwa upande wa watu binafsi au makampuni, bado watu ni uelewa ni mdogo, kwa sababu wanaona ni biashara mpya Tanzania. Watu wanahofia labda hii miti itakufa, itafanya nini, lakini mpaka sasa hivi kwa experience yangu na miaka 4, miaka 5 nafanya kazi ya uvunaji wa gundi, sijaona impact yoyote ambayo inaletwa na biashara hii, na wala miti haijekufa na wala hakuna changamoto yoyote ambayo kwamba tunaipata labda kuna baadhi ya miti imekufa imefanya nini. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakumbana nao ni mwamko mdogo wa wananchi, lakini ukiacha vile bado wafanyakazi wetu wako mobile. Leo wamefanya kazi mwezi mmoja, kesho anaondoka, kwa bado hawajawa stable. Yaani leo wako wapo, leo kesho wapo, ni ile movement ya mobile bado iko nani sana. Lakini ukiacha vile kuna changamoto za mioto, kwa sababu katika mashamba tunayovuna ni mashamba ambayo ya wananchi, ya makampuni, yanawaka moto, kwa hiyo tunajikuta tunakula hasara. Ukiacha vile changamoto ziko nyingi, barabara zingine maeneo mengine hayapitiki, umeona barabara bado ni changamoto. Soko kwa sasa yako nchi mbalimbali, lakini sasa hivi tumebase sana China, lakini pia hata India, kuna masoko kama India, Ufaransa na maeneo mengine ya Brazil, lakini sana sasa hivi kwa sasa tumebase soko letu liko China. Nizungumzie kwamba hii gundi ni tuseme kwamba ni raw material ambao kwamba hatuizalishi kufika kwenye end product. Tunachokizalisha hapa Tanzania sisi ni raw material ambao tunaisafirisha kama ilivyo. Na hii gundi kwa wataalamu wanasema kwamba inatumika kutengeneza cosmetics, madawa, vyakula na vitu mbalimbali, nguo na chemicals mbalimbali. Labda watu wanaweza kujiuliza kwa nini sisi Tanzania tunasafirisha malighafi. Kwanza changamoto tulionao ni kwamba species ya pine ambayo tulizonazo sisi tumebase sana kwenye species moja au mbili, Ampachura, lakini bado inakuwa haijakizi Kigezo cha kufika kwenye end product. Unahitaji uchanganye na chemical nyingi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ndio uweze kufikia kwenye end product. Lakini bado haitoshi. Hii gundi kabla ya kufika kwenye end product lazima uichanganye na aina zingine za pines ili iweze kusasa ku be processed na kufika kwenye end product. Kwa hiyo bado sisi tuna changamoto ya species ambazo zilipo, ndio maana mpaka sasa hivi hatujafikia kwenye end product. Lakini haya mambo mdogo mdogo, huenda kesho na kesho kutwa mambo yamekaa vizuri, tunaweza tukapress kiwanda hapa na sisi tukafikia kwenye end product. Tembea maeneo mbalimbali, kwenye makongamano mbalimbali, kuwasisitiza na kuwaambia kwamba wananchi au serikali isibase katika species moja ambayo ni Patchouli, ibase katika species nyingi nyingi ambazo zipo duniani ili ziendane na international market. Kwa hiyo makongamano ni mengi na sehemu mbalimbali tukitembea, huenda mambo yakabadilika na tayari Tanzania tukawa na aina nyingine ya species ambazo tunaweza tukazalisha na zikafikia hatua ya kufikia end product hapa hapa Tanzania.
Naitwa John Sergio Kakingo. Ni mfanyakazi katika kampuni hii ya Master Solutions Company. Ni kampuni ambayo inajihusisha na gundi. Sisi hapa godown kuna kazi mbalimbali ambazo tunajihusisha nazo kama vile kupokea gundi ambayo inatoka site kuja hapa godown. Pia tunatengeneza boxi ambazo boxi zinatumika kwa ajili ya kuhifadhia hiyo gundi. Alafu pia mimi ni dereva wa Ifoko Lift ambayo hii Ifoko tunaitumia kwa ajili ya kubebea hizi boxi zikiwa na mzigo, kwa sababu mzigo ambao tunaweka kwenye hizi boxi ni mzito, ni wastani wa tani 1 ambayo huwezi nyanyua kwa mikono. Kwa hiyo tunatumia hii foko kwa ajili ya kunyanyua, kupakia kazi nyingine mbalimbali. Pia napenda kuwashauri vijana wenzangu wanaweza kuja katika kampuni hii kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwasaidia. Pia wanaweza kutamani kujiunga katika kampuni hii kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza kuyafanikisha tukiwa huko mtaani kwa kupitia kipato ambacho tunakipata kwenye hii kampuni. Mtu ambaye ni kijana ambaye anatambua thamani ya sie vijana na changamoto zetu, anatambua uwepo wetu, pia anapambana kwa hali na mali ili sie tuweze kuwa na maisha mazuri, ukizingatia sisi tunamchukulia yeye kama role model wetu kwa sababu kashapiga hatua fulani ambayo tunatamani wote kuifikia.